Niende katika nyumba ya Baba. Katika nyumba ya Baba haikuwake huzuni, katika nyumba ya Baba haikuwake oga.
Mu nzu y'Imana nta bwoba bubamo.
Tunashukuru Mungu kusimama mbele yenu tena
Dushimiye Uwiteka kuba imbere yanyu tena umunsi wa none.
kwa siku ya leo. Tunashukuru mzazi wetu, baba yetu mchungaji,
Dushimye umubyeyi wacu umushumba
pamoja na baraza wote
hamwe n'abayobozi bose
kwa hii neema umetujalia kusimama mbele ya wateule.
ubuntu baduhaye bwo guhagarara imbere y'iteraniro ry'Uwiteka.
Mungu wa mbinguni endelee kuwabariki na kuwalinda.
Imana ibahe umugisha mwese.
Jamani, sisi hatustahili,
Twebwe ntabwo dukwiriye, Imana niyo ikwiriye yo yonyine.
lakini Yesu ndio anastahili. Umwambie mwenzako Yesu ndio anastahili, Yesu ndio anastahili.
Mugenzi wawe ngo Yesu niwe ukwiriye.
Pepea Yesu kwenye yako, pepea Yesu kwenye yako.
Ya Yesu icyubahiro tena.
Juu ya kuenda mbio katika muda yetu,
Kubwo gucungura igihe,
tuko na mazungumzo machache tu
dufite ijambo ritoya tugiye kuganira.
ambapo tutaongelea
N'iryo jambo tugiye kuganira
itatusaidia katika safari ya kwenda mbinguni,
riradufasha mu rugendo ruja mu ijuru.
na sio kwa bure. Mungu alipenda tufike mahali hapa kusalimia wazazi
Ntabwo ari ku busa Imana yemeye ko tugera aha ngaha gusuhuza ababyeyi
kusudi tusaidiane pia katika safari ya kwenda mbinguni.
kugira tena dufashanye byerekeye urugendo ruja mu ijuru.
Na mimi nakutangazia hivi, haiko vile uliingia na vile utatoka.
Nje kukubwira uyu munsi, ntabwo ari uko waje, uko waje ntabwo ari kuri busubireyo.
Mungu atakusaidia, atakunena mambo kuhusu maisha yako.
Hari icyo Imana irakuganiriza ku byerekeye ubuzima bwawe.
Pepea Yesu kwenye yako, pepea Yesu.
Ya Yesu icyubahiro tena.
Tuko na teme ambapo tutaongelea kwa hii muda.
Dufite intego iri kuvuga,
Teme ambapo inasema hivi: kumtumikia Mungu kwa bidii yako yote.
iyo ntego iri kuvuga gutya: gukorera Imana n'umwete wawe wose.
Kumtumikia Mungu kwa bidii yako yote.
Gukorera Imana n'umwete.
Jamani, kutumikia mtu na kumtumikia Mungu kuna tofauti pale.
Gukorera umuntu no gukorera Imana biratandukanye cyane.
Ukitumikia mtu, ule mtu atakuchoka na atakulipa mubaya na roho yako taumia, maana unamtumikia mtu.
Iyo ukoreye umuntu, uwo muntu arakuruha, niyo akwishyura nabi, rero umutima wawe ukawukomereka kubera uri gukorera umuntu.
Lakini ukimtumikia Mungu utapata malipo eneo inastahili na wewe.
Ariko iyo ukorera Imana, Imana yo yihemba neza, yo irakwishyura neza ibigukwiriye.
Bwana alipenda mwambie mtu mmoja,
Imana yashatse kubwira umuntu
umtumikia kwa bidii usirudi nyuma,
uyikorere mu mwete, ntusubire inyuma, ntucogore,
maana kule mbele kuna malipo.
kubera imbere hari ibihembo, ntucogore.
Usiregee. Wanatusomea pale mbio sana,
Dusome cyane twihuse
Mathayo 11:12,
Matayo igice cya 11 umurongo wa 12.
na mwingine anatayarisha Luke 16:16, 16:16.
Matayo 11:12, uwundi Luka 16:16.
Kumtumikia Mungu kwa bidii.
Matayo 11.
Mathayo 11:12. Hata kwa France ndio tusomea.
Turasoma Matayo 11:12.
Kanisa kwa heshima tasimama kushimia neno.
Urusengero twese turahaguruka kubwo kubaha ijambo ry'Imana. Undi araba bari kudushakira mu Kinyarwanda n'Igiswahili. Iri kuvuga ngo na tangu siku ya Yohane Mbatizaji
Na tangu siku ya Yohane Mbatizaji, ndiyo,
hata sasa ufalme wa mbingu unavumilia ukali, na watu wakali wanaukamata kwa nguvu.
ndiyo.
Amen.
Amen. Mwingine anatusomea Luke 16:16. Tutaketi kanisa, tutaketi. Asante.
Luka 16:16 nababonye.
Mpaka siku ya Yohane Mbatizaji,
Kuva ku bwa Yohana Umubatiza,
ufalme wa mbingu
ubwami bw'Imana buraharanirwa.
inapatiwa, inatafutiwa wenye nguvu,
Ubwami bw'Imana buraharanirwa, kandi intwari zibwinjiranamo imbaraga.
na wenye nguvu ndio watauteka. Doke, kama mtu uko dhaifu,
Icyo nshatse kuvuga, nimba uri umunyantege, ubwami bw'ijuru ntabwo wakwinjira.
ufalme wa mbingu hauwezi ingia. Kama mtu unachoka,
Wowe uri uwa vuba, ubwami bw'ijuru ntabwo wakwinjira.
ufalme wa mbingu hauwezi ingia. Mjue wakati mtu kwa mtumikia Mungu kwa bidii, ni waskari, ni wenye nguvu ndio wataingia.
Iyo umuntu ari gukorera Imana n'imbaraga, ni umusirikare, ni abanyembaraga, Nibo babyinjiramo, ntabwo ari buri wese.
Pahali patakatifu. Sio watu wa kuchoka. Umwambie mwenzako hivi, ni wenye nguvu ndio watarithi ufalme wa mbingu.
Bwira mugenzi wawe, abanyembaraga nibo binjira mu bwami bw'Imana.
Mwingine anasoma ku Luke 16:16, tunamaliza kwa mbio.
Luka 16:16. Amen.
Luka 16:16. Amategeko n'abahanuzi byabayeho kugeza igihe cya Yohana. Uhereye icyo gihe ni ho ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bwigishirijwe, umuntu wese arabutwaranira.
Kiswahili.
Amen. Torati na manabii zilikuwa hata Yohana. Tangu wakati ule habari njema ya ufalme wa Mungu inahubiriwa na kila mtu anajiingiza kwa nguvu kule. Amen.
Amen. Tuchapie Yesu makofi.
Komera Uwiteka amashyi.
Jamani, tulikuwa na ile tena iko nasema kumtumikia Mungu kwa bidii.
Ijambo turi kuganiraho riri kuvuga gukorera Imana n'imbaraga.
Tangu zamani wamitume walikuwa na nguvu ya kumtumikia.
Kuva kera intumwa z'Uwiteka zari zifite imbaraga, ntabwo bari abantu bapfuye,
Hawakukuwa watu wadhaifu. Hawakuwa Wakristo wa masababu.
ntabwo bari abakristu b'impamvu,
Hawakukuwa waimbaji wa masababu.
ntabwo bari abaririmbyi bo kuzana impamvu, ntabwo bari abanyamasengesho b'impamvu, ntabwo bari abakozi b'Imana.
Hawakukuwa waombaji wa masababu. Hawakukuwa watumishi ya masababu. Kama wanasema tuende ubiri na wanaenda, tutoe na wanatoa.
Igihe bavuze ngo tujye kubwira ubutumwa, igihe bavuze tubitange, tukitanga.
Walitumikia Mungu kwa bidii sana, maana ufalme ile inatayarisha na wenye nguvu.
Bakoreye Imana n'imbaraga. Niyo mpamvu biri
Kama uko dhaifu, ufalme wa mbingu
ukoresha imbaraga kuko utakwinjira mu ijuru n'intege nkeya.
haiko juu yako.
Haleluya, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ihabwa icyubahiro.
Je, utamtumikia Mungu?
Urakorera Imana gute?
Kitu wa kwanza kujua, mtu mwenye na bidii kumtumikia Mungu inabidi ampende Mungu.
Ikintu cya mbere ugomba kumenya, umuntu ufite umwete wo gukorera bisaba ko akunda Imana n'umutima we wose.
Hauwezi mtumikia Mungu kwa bidii kama umpende.
Ntabwo wakorera Imana n'imbaraga utamukunda.
Nitamwambia mtu mmoja katika siku ya leo, ukitaka umtumikie Mungu kwa bidii, umpende hiyo aliyekuita.
Nshatse kubwira umuntu umwe mu gitondo, ukeneye gukorera Imana n'imbaraga zawe, mukunde kuko ari we waguhamagaye.
Anasema atakaye nifuata ataacha mke wake, mume wake, watoto, kila kazi yake juu yangu.
Ijambo rye rikuvuga ngo uzamukurikira azareka umudamu we, azasiga umugabo we, azasiga abana, azasiga akazi ke, azasiga byose hejuru y'ubutumwa bwiza, aziyanga, aziyanga kuko mu isi azahabwa inshuro 100 no mu ijuru ubuzima buhoraho.
Atakaye kujikataa juu yangu atapewa maradufu hapa duniani na mbingu watapata uzima wa milele. Kama huya achaka yote juu ya Yesu, huya kuwa mbidii
Nimba nta kintu wari wasiga ku bwa Yesu, ntabwo wari waba umukristo.
pale, huya mpenda pale kumpenda Yesu, utakuta pale ku Mathayo
Aho ntabwo wari waba gukunda Yesu. Muri Matayo baravuga ngo
22 mstari wake 37
22, 22 kugeza kuri 38 urahasoma.
mpaka 38 tasoma. Mtu mwenye anampenda Mungu, juu ile kiu utakupatia ujasiri
Umuntu ukunda Uwiteka ahorana inyota yo kumushaka kugira amukorere.
ya kumtumikia. Kama ungali napenda ulimwengu, iko nguvu mtumikia Mungu.
Niba ugikunze isi, ntabwo byashoboka gukorera Imana.
Juu ulimwengu umetufanya adui na ule Yesu aliyekuita.
Kubera isi ikugira umwanzi wa Yesu, ariko iyo usize isi ugashaka imbaraga z'Imana zirakugira umusirikare, kandi abasirikare nibo bazaronka ubwami.
Lakini kama ukiacha vya ulimwengu, ukijasidia kumfuata, wao wanakuta mskari, maana waskari ndio wenye watarithi ufalme wa mbinguni. Mwambie mwenzako hivi, Mungu anakuhitaji kuwa mskari.
Bwira mugenzi wawe, Imana ikeneye kuba umusirikare. Imana ntabwo ikeneye abaturage, ikeneye abasirikare.
Tena ingine, utumikishe ile vipawa wala kipaji Mungu alikupatia, ile karama Mungu alikupatia.
Ikindi ugomba kumenya ni ugukoresha impano wahawe. Iyo mpano Imana yaguhaye, aho muri Yohane 12 6 kugeza kuri 8, aho urasoma baravuga ngo Umwuka Wera aza
Utasoma pale kwa Yohana 12:6 mstari wake wa 8. Pale Roho Mungu anagawanya vipawa, ile makarama uko nazo, tumikia Mungu ndiye alikupatia.
ababahaye izi n'abandi izi. Iyo mpano wahawe ikoresha.
Usitamani vipawa inaiko yako.
Ntiwifuze impano zitari izawe, ntabwo uzashobora gukorera Imana n'itari izawe.
Hautaweza kumtumikia Mungu. Wao uko mwimbaji, utaimba je?
Wowe niba uri umuririmbyi, uraririmba gute?
Mwaneko mwimbaji iko askari, umukwaze.
Umuririmbyi ni umusirikare, umukomeretsa, utamukomeretsa azi ko uririmba Imana yiyongera,
Usipomkwaza anajua kama yeye anamtumikia Mungu kwa bidii, hawezi acha kazi ya Mungu, maana aliyemuita ni mwaminifu.
we azizera Imana.
Mimi nashangaa Mkristo mwenyewe iko na karama yake, iko na huduma, wanamkwaza, akasema mubakie na kanisa yenu, mubakie na byenu.
Ndumirwaga abakristo, we wenyine afite impano, afite inshingano, baba bamukomerekeje akavuga ngo mugumane ibyanyu mwebwe, mugumane ibyanyu.
Jamani, haujui benye uko amo.
Ijya kukubwira ntacyo ubuze, ntabwo uri umusirikare.
Mwaneko wa askari, mwaneko napiga vita vizuri, jua afike mbinguni, hawezi kuogopa vikwazo, hawezi kuogopa vita, hawezi kuogopa wachawi, hawezi kuogopa walozi.
Umusirikare nyakuri arwana intambara nziza, kandi mu ntambara ukomeye, ariko ntakagire
Jamani, tusonge mwendo mbele, usibiache,
imbere, komeza imbere utere kure Imana.
usibiache. Bwana Yesu asifiwe.
Uwiteka ahabwe icyubahiro.
Acha tuseme hata faida mbili
Tuvuge inyungu ebyiri zo gukorera Uwiteka.
ya kumtumikia Mungu. Faida ya kwanza kumtumikia Mungu kwa bidii.
Inyungu ya mbere,
Faida ya kwanza ya kumtumikia Mungu kwa bidii sana, Mungu atakufanya kuwa rafiki wake.
inyungu ya mbere yo gukorera Uwiteka n'umwete wose, Imana ihita iguhindura inshuti yayo.
Pale kwa Yakobo sura 2.
Iyo ukoreye Uwiteka n'umwete aguhindura inshuti.
Asante. Wakati unamtumikia Mungu, anasema Abrahamu alihesabiwa kuwa mwenye haki,
Igihe ukoreye Uwiteka, ngo Aburahamu yabazwe nk'umunyakuri kubwo gukorera Imana n'umwete wose, Imana imuhindura kuba inshuti yayo ya hafi.
alimtumikia Mungu kwa bidii sana, na Mungu akamfanya kuwa rafiki wake wa karibu. Wakati wewe unamtumikia Mungu, unakuwa rafiki wa karibu naye, hata vita haitakuogopesha, maana walio ndani ya Yesu wanalindwa naye na Yesu anawalinda.
Igihe ukoreye Uwiteka uhita uhinduka kuba inshuti ye. Nubwo ibyago byaza ntabwo bigukanga, kubera abari muri Yesu barabarinzwe, Yesu arabitaho.
Mimi napenda mtu mmoja akuwe na ujasiri leo, amtumikie Mungu na bidii pasipo.
Nshaka kubwira umuntu agira imbaraga, akorera Imana n'umwete.
Waimbaji, kila mmoja wetu, sikia nikwambie, akuweke Mkristo sempre katika kanisa.
Ukuri abaririmbyi, buri wese umva mubwire, ntabwo mu rusengero habagaho umukristo wo hasi,
Kila mtu uko na vipaji, tumikia ile kwa Mungu akwake bashomee.
buri wese afite impano yahawe. Iyo mpano yawe yikoreshe. Mu murimo w'Imana ntabwo habagaho imburamumaro.
Uliitwa tufanye kazi.
Wahamagawe kugira ngo ukore ijambo ryo rivuga ngo umurimo ni mugari ariko abakozi ni bake.
Anasema kazi langu ndio shamba ni kubwa, lakini watenda kazi ni wachache. Kama uko katika shamba, fanya kazi pasipo oga.
Niba uri mu murima, kora umurimo, kora umurimo nta bwoba, ntukangwe n'uwo ari we wese,
Usiangalie malipo toka kwa mtu, usiangalie mtu atanilipa,
ntutegereze ibihembo ku bantu, ahubwo tegereza ijuru, agategereza ijuru ryaguhamagaye.
lakini angalia mbele, yule ambapo aliyekuita. Wanamuita Bwana wa mabwana, Simba wa kabila wa Yuda, nyota wa asubuhi, abadilike, afananishwi, haiko mwanadamu.
Ryitwa Yesu, Imana byose, intare yo mu muryango wa Yuda, inyenyeri ya mu gitondo, ntabwo ahindurwa n'ibihe, tuzakwishura igihe kigeze.
Mungu atusaidie sana jamii.
Imana ihabwe icyubahiro.
Mungu atakufanya kuwa rafiki wa karibu,
Imana igushoboze kandi ikugire kuba inshuti, irakugira kuba inshuti yayo ya hafi.
atakufanya kuwa rafiki wake wa karibu. Na vema ingine, faida ya kumtumikia Mungu, Mungu atakusaidia na kupatia nguvu za Roho Mtakatifu.
N'ikindi ugomba, inyungu ya kabiri, Imana iraguha imbaraga z'Umwuka Wera kugira zigushobore.
Watasoma kwa Matendo ya Mitume sura 5 mstari wake 32.
Ibyakozwe n'Intumwa ibice 5 umurongo wa 32.
Utapewa nguvu za Roho Mtakatifu, atakujaza nguvu za Roho juu ushinde dhiki za dunia, ushinde majaribu, ushinde maneno maneno ya watu, ushinde kila masemi ya watu, ushinde.
Ijambo ry'Imana riri kuvuga ngo muzahabwa imbaraga, urahabwa imbaraga z'Umwuka Wera kugira izo mbaraga ziguha imbaraga, ubushobozi bwo kunesha ibyago, uneshe amagambo, uneshe ibicantege, uneshe ibyagusubiza inyuma byose.
Unajua
Abantu, umuntu bafite umutima wo guca intege abantu, yabona uri gutera intambwe agashaka uko agusubiza inyuma.
wanadamu biko na esprit ya kudécourager watu. Akikuona unaendelea, ndio maana wavunja moyo ni wengi. Uimbe mzuri afurahi, uombe mzuri afurahi, utoe mzuri afurahi, yote yeye afurahi.
Waririmba neza ntiyishime, wasenga neza ntiyishime, wakwitanga neza ntiyishime, byose we ntabwo ariko iyo ufite imbaraga z'Umwuka Wera, nubwo bakwanga gute, wowe ntabwo urarwana nabo, ahubwo urakomeza kunezeza uwaguhamagaye.
Lakini wakati wako na nguvu za Roho, jua unamtumikia Mungu kwa bidii, hautapigana naye kimwili, utapambana naye kiroho. Maana oh, asante.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana yagucyubahiro.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kila mmoja ajikaze.
Ikintu Buri wese yishyire.
Mungu anatafuta waskari wenye bidii.
Imana ikeneye abasirikare.
Na njo wenye watarithi ufalme.
Imana ikeneye intwarane kuko arizo zizaruhuka.
Na wenye watavikwa taji la uzima.
Abazambikwa itaji ikamba ry'ubuzima.
Usirudi nyuma.
Ni intwari, ntusubire inyuma.
Tumikia Mungu.
Korera Uwiteka.
Usikuwe tu Mkristo wa kuya dimanche mkanisa hapana.
N'ubu umukristo wo kuza ku cyumweru.
Kuko Bakristo ya dimanche tu.
Hari abakristo bo ku cyumweru.
Jamani, Mungu anatumika kila siku.
Imana ikora buri munsi.
Problème ni utayari wa roho yako.
Ikibazo ni ukuba amaso.
Kama roho yako iko tayari, hata siku ya kwanza, hata siku ya pili, Yesu atakulipa.
Niba umutima Yesu Yesu araguha.
Yesu atakubariki. Problème sio Bakristo, tuko na dhaifu sana.
Ikibazo twe bakristo dufite intege nke.
Usiwe mdhaifu
Ntucike intege nke.
mkazi ya Mungu.
N'ubu umunyantege nkeya mu murimo.
Usiwe mdhaifu mkazi ya Mungu.
N'ubu umunyantege nke mu murimo w'Imana.
Maana faida kumtumikia ni kuongozwa.
Kubera ibihembo
Ndio Mungu atakupatia nguvu ya Roho Mtakatifu.
Imana iraguha imbaraga zo kuyoborwa.
Shetani atakuchezea.
Satani ntabwo azaguha.
Kwa kumaliza, mwenye anamtumikia Mungu, faida yake, Mungu atamfanya mtu wa neema.
Bwo gusoza, umuntu ukoreye Imana, inyungu ye, Imana imugira umuntu w'ubuntu.
Pale kwa Isaya
Abeshwaho n'ubuntu muri Isaya.
Unasoma 65:24.
65:24.
Mungu atakufanya mtu wa neema.
Imana ikugira umuntu w'ubuntu.
Anasema neema yake
Iri kuvuga ngo ubuntu bwayo izahuza
inaletwa kwa wale wanamtumikia Mungu kwa bidii kubwa.
N'imbaraga n'ubutwari.
Pale utapita utakuwa wa neema.
Aho uzanyura Uzaba umunyabuntu.
Neema ya Mungu itakuwa juu yako.
Ubuntu bw'Imana.
Mlango haitafunguka kwenye uko tu, hata vita iko, ile vita Mungu atatia chini,
Imiryango, inzugi aho uri hose, ahubwo intambara, intambara Imana izazikandagira.
Na neema ya Mungu itakuangazia.
Ubuntu bw'Uwiteka buzakuba.
Ndio maana kwa kumaliza, nilipenda niseme hivi kwa kanisa,
Niyo mpamvu kubwo kurangiza, nashatse kubabwira guca, buri wese buri wese yitange, kubera Yesu, Yesu ari bugufi, ari bugufi kuza guhemba buri wese Wese ku bibiri biteganye.
kila mmoja ajikaze, maana Yesu anakaribia kulipa kila mtu sawasawa na kazi aliyopewa. Kila mtu amtumikia kwa bidii, Usirudi nyuma.
Buri wese nakorera Uwiteka. Ntusubizwe inyuma.
Dunia haitakulipa, Dunia haitakupatia heshima, dunia haitakupatia amani, dunia haitakupatia neema, lakini wakati unapomtumikia ndio pale Mungu atakujalia neema ya kurithi ufalme wa mbinguni.
Isi ntabwo izakwica. Imana izaguha ubuntu bwo kubaha iteka ryose hamwe nayo.
Tupepe Yesu Kristo, pepe Yesu.
Kuri Yesu icyubahiro. Amen.
Nilisikia niulize hivi kwa kumaliza hapa, mwenyewe kwanza ayabatizwa kwanza na maji mengi, anapenda leo Mungu ampatie nguvu ya kumtumikia pasipo woga, ya kuachana na mambo yake ya dunia,
Nshatse kubaza ngo kubwo gusoza, uwo ari we wese utari wabatizwa, akeneye uyu munsi, akeneye Imana bwo kuyikorera, gukora akareka iby'isi byose, Kugira Imana imwibuke.
kusudi Mungu amkubali. Kama iko ndani ya mikutano hapa, ainue mkono, watamwombea watu.
Niba ari ahangaha, Ashyire ikiganza hejuru, baramusengera.
Mwenye ayabatizwaka na maji mengi ainue
Uzi ko atari yabatizwa n'amazi menshi nashyira ikiganza cye hejuru.
Kusudi Mungu ampatie nguvu kumtumikia.
Kugira Imana imuhe ubuntu bwo kuyikorera.
Tunamchunga ule mtu mwenye ayabatizwaka na maji mengi,
Turamurindiriye. Utari wabatizwa,
kusudi Mungu ampatie nguvu ya kumtumikia Mungu kwa bidii pasipo oga na mashaka, ampatie neema kukubaliwa, akuwa mwenye nguvu, ainue mkono kwenye Kusudi tuombe Mungu.
kugira Imana imuhe imbaraga ayikorere ayikorere, intege, azamura ikiganza.
Tunawachunga. Asante.
Sawa.
Tunaacha fasi kwa mtumishi
Duhamagaye mushumba Gusengera ijambo ry'Imana.
kuomba Mungu.
Mwakira ijambo ry'Imana.
Umukozi mwiza iyo akoze mu nzu.